Jificha hapa.
Nimekaa sana hapa nakusubiri wewe.
Hivi kwa hiyo ndo umekaa yaani umeshindwa hata kuja jinsi ulivyokuwa tu muoga, umeshindwa hata kuja kwetu. Oh.
Sana kuja vipi kwenye jamii?
Ehe, niambie. Ehe, niambie.
Simu zangu nakupigia upokee, na kuna message ujibu. Shida nini?
Kwani si nimeona SMS ndo nikatoka?
Ndio umetoka kumbe. Simu ulikuwa umeacha wapi?
Mhm. Nini?
Simu uliacha wapi?
Niliacha wapi?
Maana nimepiga muda mrefu.
Niliweka chaji.
Vipi sasa?
Safi.
Mbona umekaa kimya hivi alafu sijaona ni mrejesho na mrejesho yote.
Yaani hapa nina njaa. Unajua nina njaa? Nina njaa hatari. Mama mwenyewe huko ana mboga mboga zake hizo.
Hujala?
Mambo ya michicha sijui. Mimi silagi hivyo vitu, mimi mtoto wa uswazi lakini hivyo vitu sili.
Basi hamna shida. Twende hapo ni nakuchukulia.
Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi kujipitisha pitisha kote hapo hujaniona?
Huna kazi au?
Ah, sio kila anajipitisha anakuwa na kazi. Sasa sikia, mimi naitwa Swaba, wewe unaitwa nani wewe? Dada. Yaani kwa jinsi ninavyokuona na kusemesha unakaa kimya, unakuwa mtoto kwenye familia ya hovyo kabisa.
Umetoka kwenye familia ya?
Hovyo.
Wewe umetoka kwenye familia gani?
Wewe jioni jinsi ulivyo.
Wewe ujioni?
Cheki kwanza nywele zilipokaa hovyo.
Ona all of us na list nilo shati la Coca-Cola ulione sio umepewa kiwandani.
Okay. Maana wewe unakaa kabisa una kiburi kabisa.
Kaka, naomba ufuate mambo yako. Na taarifa zako ninazo, nimepewa na yule rafiki yangu Pendo. Mkaka unajiona sijui ukijiangalia unajiona maana kumbe huna hata lolote.
Yaani mimi nataka nile chips bana, masuala ya wali mandondo hayo sijui manini.
Hey, shida nini?
Mtoka naomba usimame huku bana, babangu mdogo, simama huku. Sogea basi, simama huku, simu itakata bana wewe. Ni wanaume wengine bana.
Hello.
Hello.
Halo? Vipi wewe, mbona kuja nyumbani mpaka sasa hivi mbona sikuoni?
Jamani. Nakuja, mama yupo ndani.
Acha kuzingua, unajua nini? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Alafu sio kwamba kwa mkono mimi sipajui. Nyumbani kwenu napajua vizuri. Ni mwenye mtoto wa Bontown kitambo yani.
Yaani wewe mwanaume naye ukaje ukatulia. Unajua mama yupo ananisikiliza.
Hebu sikia nikwambie kitu. Kama unaona mimi ni mtoto wa wapi? Wa huko ndani ndani. Sasa mimi ni mtoto wa town. Yaani mimi ukizingua, yaani kama mama yako hayupo, nije hapo kweli?
Usije bana, usije nakwambia. Yaani unajua mamangu mkali wewe. Usije.
Yaani sasa sikia nikwambie kitu. Unakuja geto au mimi nije nikija huko kwenu nakata na funua, nakata na funua, nakata na funua.
Jamani mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivyo? Mimi mwenzako nakuja, usijali. Yaani nakuja, nipe dakika 5.
Kweli?
Kweli nakwambia mpenzi wangu.
Unajua nini mtu?
Ehe.
Sina maisha za uongo.
Kweli tena mimi nakwambia mpenzi wangu, kweli nakwambia tena. Yaani unajua nakuja sasa hivi. Yaani nimekwambia nipe dakika 5. Yaani kwanza utaenjoy baba.
Haya sawa, hamna shida, mimi nakusubiri.
Aya poa.
Haya, sawa, jitahidi basi mpenzi wangu.
Jamani mwe nakupenda mpenzi wangu.
Na bye.
Aya bye.
Wewe vipi? Si tulikubaliana uje nyumbani tangu jana. Sasa hapa unafanya nini hapa sasa barabarani?
Hamna. Kuna mkaka tu hivyo alikuwa anajipitisha hapa, sisi ndio tulikuwa nakusubiri au?
Sawa, kuna mkaka amejipitisha pitisha hapa. Umeshindwa kwenda nyumbani, yani kuja nyumbani mpaka umesimama hapa barabarani ndio unatengeneza picha gani sasa?
Ndio nilikuwa nakusubiri maana pale kuna watu wengi.
Mwajuma, nishakwambia. Wewe hapo inabidi uishi maisha yako. Kwa Sababu gani nakwambia hivyo? Wewe ukiwa unafanya shughuli zako unafikiria watu wanasema nini kuhusu wewe. Watu wana mengi ya kusema na wewe, lakini sasa muda ndo hawana, nasubiri mpaka ufe. Na ukiishi maisha yako wewe kutegemea kwamba mimi nikivaa hivi fulani atanichukuliaje, nikitoka hivi fulani atanichukuliaje, hauwezi kuishi kwenye maisha yako halisi. Unachotakiwa wewe kuishi, ishi yani kama vile uishi tena, yani wewe ishi maisha yako. Sijui umenielewa vizuri?
Sawa.
Sawa basi, twende nyumbani, nimekuwekea kuna season moja hivi. Utaipenda. Twende bana. Mwajuma, sasa mbona umesimama kwenye TV saa mbona?
Hapana.
Hapana nini sasa? Si umekuja ndani? Umekuja nyumbani kwangu tena. Unaogopa nini?
Siwezi.
Sikia sasa nikwambie kitu. Tunafanya tu chap chap. Yaani dakika hizi, dakika mbili njoo basi.
Siwezi.
Asa ngoja. Wewe hapa kwangu umekuja kufuata nini?
Mimi naambia tu nije, mimi ndio tunakuja kukaa basi.
Ila nisikutishe. Unavyoona hivi nimevua ile shati. Nimevua tu kwa sababu ndani kuna joto. So umeona hii mitatai. Njoo basi. Toto, njoo.
Hapana.
Hebu sikia, acha masiala yako Mwajuma. Unajua hapa saizi nina vibarua vya kufua huko nje, kuna nguo zinanisubiri za kutosha tu. Muda huu mbele za wewe. Afu wasimamishe.
Unajua unanishangaza eh? Kwa hiyo wewe naomba unikome. Yaani wewe baba nimekuangalia wewe tangu muda naona unataka kunifuatilia. Hivi unamjua watu mwewe? Wewe uni.